Yes, hujambo na karibu Off Pitch TV. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula, the voice of miracles. Wote tumeshuhudia mchezo wa CAF Champions League kati ya Simba dhidi ya Nsingizini Sports Club Hotspurs, na tumeona wekundu wa Msimbazi Simba wamebuka na ushindi wa goli 3-0 wakiwa ugenini, hivyo wana mtaji mzuri sana wa kuweza kusonga mbele kuingia hatua ya makundi. Wachezaji wengi wameonyesha kiwango bora sana lakini pia tumeangalia timu imebadilika kiufundi, hasa fitness tumeiona ipo bora sana pale ambapo timu wanapoteza mpira basi haraka sana wanauwai mpira. Tumeona timu imekuwa na kasi, lakini pia zile pasi tumeanza kuziona, kwa kuna pattern fulani zimeanza kufunguka chini ya kocha Dimitar Pantev. Ukiangalia Neo Maema, niliwahi kuwaambia kwamba viatu vyake vimerudi, mmeona ubora aliokuwa nao, lakini kubwa zaidi eneo la ushambuliaji la wekundu wa Msimbazi Simba, tumeona Selemani Mwalimu hakuanza vizuri, lakini baadaye akaingia Jonathan Sowah, tukaona ameenda kubadilisha kitu mpaka akatoa assist goli la Kibu Dennis. Timu nyingi ambazo bora huwa wanakuwa na wachezaji ambao wanaweza kuja kubadilisha mchezo. Ukiangalia katika klabu ya Arsenal umeona kuna wakati timu wanapata tabu kama mchezo wa Newcastle, tumeona sabu ambazo walizifanya kina Mikel Merino akaingia akaenda kusawazisha goli. Lakini pia hawa wa Arsenal kwenye mchezo dhidi ya Manchester City baadaye tuliona Gabriel Martinelli aliingia akaenda kufanya jambo. Kwa hiyo Simba kwa sasa hivi wana timu alafu wana wachezaji ambao wapo nje, wanaweza wakaingia na wakaja kubadilisha mambo yakawa mukide. Sasa hapa nipo na andiko kutoka kwa Nasir Khalfan. Yeye amemchagua mchezaji mmoja kuweza kumwagia sifa kwa kile ambacho amekifanya. Unajua ni nani huyo? Sasa twende sambamba tumjue, lakini kwanza subscribe Off Pitch TV ili yapate yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula, the voice of miracles. Nasir Khalfan, mchambuzi wa masuala ya soka kwenye kituo cha habari cha Wasafi FM, ametoa maoni yake kuhusiana na mchezaji Anthony Mligo. Huyu ni mrithi wa Mohamed Hussein Zimbwe ama Shabalala, kapteni wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kijana amekuwa na mwanzo mzuri mno akiwa na Simba. Kwanza anafanya vizuri kazi yake kama mlinzi, anazuia vizuri sana. Maeneo anayokuwa muda wote anakuwa katika eneo sahihi ili kuweza kukabiliana na hatari kwenye one on one. Pia mara kadhaa anawajibika vizuri sana. Eneo ambalo bado nataka kumuona akiboresha zaidi ni pindi Simba wakiwa na mpira. Pantev anataka fullback wake awe kama winga pindi Simba inapokuwa na mpira. Sio tu kwenye kuchangia magoli, lakini ana wajibu wa kuboresha namna atakavyoweza kulinda mpira mguuni na kuweza kuconnect na wenzake kwa pasi. Mwanzo mzuri, anafanya kazi yake bila pressure, ila bado kuna room ya kuendelea kuimprove game yake. Ni mchezaji mzuri na ni ingizo bora sana ambalo amelifanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huu ni Nasir Khalfan, yeye ameamua kumuongelea Anthony Mligo kutokana na kile kilichokuwa bora ambacho yeye amekifanya. Lakini pia wewe kuna mchezaji ambaye umemuona, wengine wamemuongelea Nangu, wengine wamemuongelea Neo Maema, wengine wamemuongelea Yakubu Suleiman na kadhalika, miongoni mwa wachezaji ambao hawakuwa regular lakini leo wameanza. Unadhani nini ambacho tutegemee kwa kocha Dimitar Pantev? Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV na uendelee kuyapata yale mengi kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula, the voice of miracles. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe, lakini unaona nafasi ya kushare nasi kwa kucomment hapo chini, lakini ukitembea kwenye mitandao yetu ya kijamii tunatumia Off Pitch TV, lakini pia unaona nafasi ya kushare nasi kwa njia ya WhatsApp kwa 0711659593, lakini pia unaona nafasi ya wewe pia kushare nasi ama kutangaza biashara yako nasi kwa kutucheki kwenye namba ya simu ya 0711659595. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.